Habari za wakati mpenzi mtazamaji wa NEC TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo siku ya Alhamisi ya Desemba 28 mwaka 2017 kwa ajili ya kupata habari kuu zilizojiri na kupewa uzito wa juu katika magazeti mbalimbali yaliyotufikia hapa mezani kwetu kwa siku ya leo. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Subira Kaswaga, na moja kwa moja naanza na gazeti la Habari Leo. Habari kuu inasema watumishi wa umma kikangoni, ni habari iliyoandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema polisi yachunguza waliotapeli wanawake kupitia mitandaoni, ni habari iliyoandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 8. Na habari nyingine inasema matukio ya mauaji ubakaji yapungua katika mkoa wa Pwani. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Habari Leo. Katika gazeti la Rai habari kuu inasema mwaka 2017 ni mchungu, Chadema yakiri kusulubiwa, ni habari iliyopewa uzito wa juu katika gazeti hili. Na habari nyingine yasema UVCCM ya wachimba mkwara wa vivu, ni habari iliyoandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 2. Na pia kuna habari ya kusikitisha ikisema Buriani Mayage esi Mayage. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Rai. Katika gazeti la Mtanzania habari kuu yasema George Weah anusa uraisi, na habari nyingine yasema mwanajeshi JWTZ auawa na mchumba wake. Na pia kuna habari picha ikimuonesha mtuhumiwa wa kusafirisha dawa za kulevya Anita Oswald mwenye umri wa miaka 32 ambaye ni mfanyakazi wa mfuko wa pensheni wa PPF mkoani Kilimanjaro akiwa katika kituo cha polisi baada ya kukamatwa. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Mtanzania. Katika gazeti la Uhuru habari kuu yasema yamewezekana kwa JPM mwaka 2017, ni yale yalionekana magumu kutekelezeka, dawa za kulevya, kodi na ujenzi wa reli ya kisasa. Na habari nyingine inasema askari amuua mwenzake kwa risasi. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Katika gazeti la Nipashe habari kuu inasema ukweli kunaswa kwa Askofu Kakobe, polisi wafunguka wakimhusisha tuhuma uchochezi Christmas, ni habari iliyoandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na habari nyingine yasema polisi asakwa tuhuma kumuua kwa risasi mchumba wake JWTZ. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Mwananchi habari kuu inasema Askofu KKT ahoji mipaka ya dini na siasa, asema hakuna sababu ya watu kuwashutumu viongozi wa dini wanapotoa maoni yao. Na habari nyingine nasema utashi wa kisiasa unavyoliingizia taifa gharama. Na pia kuna habari picha hapa ikionyesha urembo wa kiasili, Mama Maria Maloloi akitengeneza urembo kwa kutumia shanga kwa ajili ya biashara katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la The Citizen habari kuu yasema wataalamu waishauri serikali kuandaa sera mpya ya kilimo, na habari nyingine yasema ongezeko la watalii katika hifadhi za taifa zilizo kaskazini mwa Tanzania kutokana na kuimarika kwa miundombinu. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la The Citizen. Katika gazeti la The Guardian habari kuu inasema serikali kuandaa sheria kwa ajili ya kuwalinda watoto na ajali za barabarani. Ni habari kuu iliyopewa uzito wa juu katika gazeti la The Guardian. Na habari nyingine nasema zaidi ya wahamiaji haramu 7,000 wamekamatwa katika kipindi cha mwaka 2017. Katika gazeti la Daily News habari kuu inasema serikali yaendelea kushikilia msimamo wake wa kutoutambua Yerusalem kama mji mkuu wa Israel. Na habari nyingine yasema Rais Museveni atembelea walinda amani wa Tanzania waliojeruhiwa katika hospitali ya Nakasero. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha magazetini leo, tunaendelea na kipindi chetu na sasa ni wasaa wa kupitia kurasa za nyuma za magazeti tulionayo hapa mezani kwetu kwa ajili ya kupata habari zilizojiri katika upande wa michezo na burudani. Na moja kwa moja naanza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa michezo. Habari kuu yasema wachezaji wa kigeni wa mchefua Karia, na pia habari nyingine yasema TFF yapiga marufuku michuano ya ndondo. Ni baadhi ya habari za michezo zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Habari Leo. Katika gazeti la Rai upande wa michezo, habari kuu yasema mchawi wa Simba si Omog. Ni habari iliyopewa uzito wa juu katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili.
Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa michezo, habari kuu yasema mikakati ya Yanga kuiua Mbao FC Kirumba ya fichuka, na pia habari nyingine yasema TFF yazuia ndondo za wabunge, na habari nyingine yasema Lulu anajuta kupokea simu ya Kanumba. Ni habari iliyoandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 27 wa gazeti hili la Mtanzania. Katika gazeti la Uhuru ukurasa wa michezo, habari iliyopewa uzito wa juu inasema Kwasi kuibeba Simba afanya mambo ufukweni, na habari nyingine yasema Chirwa out Yanga. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Nipashe habari kuu iliyopewa uzito wa juu katika ukurasa wa michezo inasema Okwi Niyonzima kuikosa Ndanda, na habari nyingine inasema Simba Yanga za onywa CAF, Rais TFF asema zitafungiwa kushiriki. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Nipashe. Na likamata gazeti la Mwananchi ambalo linatufungia uchambuzi wa magazeti katika ukurasa wa michezo kwa siku hii ya leo. Habari kuu yasema neema ya tua TFF yajazwa mamilioni, na habari nyingine yasema kocha Juma asema hataki kusikia superstar Simba. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Mwananchi. Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, nimefika mwisho wa kipindi chetu cha magazetini kwa siku ya leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Subira Kaswaga, na kusihi tu uendelee kufuatilia taarifa mbalimbali kutoka hapa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupitia TV yetu ya online, katika mtandao wa YouTube. Pia usisahau kusubscribe na kulike page zetu katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter. Nikutakie siku njema.